Mtazamaji, tuelekee kwenye makala yaliyoandaliwa na ripota wetu wa makala Rehema Madivo. Lakini kabla nikuletee makala hayo, basi mtazamaji wangu, naomba nipate kukuaga kabisa. Haya, twende katika makala. Licha ya changamoto zinazowakumba wakaazi wa Kilifi, baadhi yao wameamua kujiingiza kwenye miradi ya maendeleo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeathiri Kenya nzima kwa ujumla. Wameamua kufanya hivyo kama njia mbadala za kukimu maisha yao. Mkulima Joyce Bongo ni mfano wa kuiga. Mwanahabari wetu Rehema Divo amezuru maeneo hayo na ifuatayo ni makala yake.
Adhuhuri, jua kali likiangaza miale yake kila kona ya dunia, hali ambayo imeathiri kila mmoja kutoka kwa mkulima hadi kwa mfanyabiashara. Lakini shambani mwake Joyce hali ni tofauti kabisa. Hapa tunakutana na mwanamke bomba kutoka wodi ya Masangoni, kaunti ya Kilifi. Mama aliyejitolea kwa hali na mali kuenzi na kukuza kilimo cha aina zote za mimea ya chakula ambazo hukua kwa haraka na kutoa mazao kwa muda mfupi kwa kunyunyizia maji ya kisima kutoka shambani mwake. Aliamua kufanya hivi kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo imekumba sio kaunti ya Kilifi pekee bali taifa zima kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Joyce Bongo. Mimi ni mkazi wa Masangoni Village, Masangoni Ward. Mimi ni mkulima wa mimea tofauti tofauti, lakini nimebesi sana kwa nasari, kupanda miti tofauti tofauti, aina tofauti tofauti. Niko na miembe, niko na michungwa, niko na mikorosho, niko na mipapayu, niko na limau ambao ninatumia kwa kubadi michungwa, niko na mipera, niko na mitomoko, niko na mipapayu, niko na minazi, ni avocado. Na huu ukulima nilikaa nikafikiria, kwa sababu watu wengi hapa kwetu wamekata miti kama minazi wamekata, wanatoa mbao, miembe wanatoa mbao. Kwa hivyo mashamba mengi hayana miti. Basi nilipokaa nikafikiria heri nitengeze hizi fruit trees sana sana, ili watu wanaweza kuchukua na wakapanda, na ni kwa muda mchache, tuseme kama korosho, baada ya mwaka mmoja miwili unaanza kuvuna korosho, mwembe hivyo hivyo. Nikaona inaweza ikasaidia.
Mandhari ya shamba lake Joyce yanavutia mno kutokana na utulivu wa kipekee. Mimea imenawiri vyema. Hapa vivuli vya miti hukukaribisha kwa tabasamu. Tofauti na binadamu yeyote ambaye hukaa kwenye kivuli jua linapotua utosini, Joyce yeye yumo shambani mwake kushughulikia mimea yake. Ni kutokana na juhudi zake za mchwa zilizopelekea kunawiri kwa shamba lake. Akiwa mkulima hodari, Joyce huzingatia hasa mmea wa moringa ambao kisayansi umethibitishwa kuwa dawa na kinga ya maradhi mbalimbali. Anawashauri wakaaji wa Kilifi kuutumia mmea huo kwa wingi kutokana na faida zake kochokocho.
Kuna mti mwingine unaitwa kwa Kigiriama tunauita mzungwi, lakini kwa kilugha ya Kimombo tunaita moringa. Mti huu ni mti wa ajabu, ni dawa na ni mboga. Ukichukua huu mti ukichanganya na mchicha, ukichanganya na mboga zingine, unakula mboga nzuri sana. Huu mti ni dawa. Huu mti ukichukua majani yake ukiyakausha, ukiwa fresh, ukisaga, ukiweka kwa ikiwa unga, unaweka kwa kikombe chako, unaweka maji, unakunywa kama unakunywa chai. Chai ya mzungu na inasaidia kiherbal, yani ni dawa kabisa hii mzungu. Sisi hata kuna wamama walikuwa kutoka Ukambani wakija kuchukua magunia magunia na waliuza sana kama dawa. Huu mti hata hapa kwetu Masangoni kuna factory ilijengwa na wananunua tembe. Zile tembe zina purify maji, yani inatengeneza maji, water purification.
Hii inatengeza chakula, inatengeza madawa hapo kwa factory. Kwa hivyo hata ni huu mti hapa kwetu Masangoni ni mti ambao ni una faida kwa sababu tunauza hata mbegu zake. Kilo ya mzungu ya mbegu saa hii imeteremka kwa sababu ya corona. Corona imetuathiri sana. Lakini ulikuwa unauza kilo ya mbegu ya mzungu kwa shilingi 400 kilo. Saa hii wanaenda kwa shilingi 250 kilo moja. Na wamama wengi hapo Masangoni imepandwa sana hii mti, na ni ya faida na ni biashara. Kwa hivyo tunasisitiza hii mti, kila mwenye shamba lake aweke miti yake kama 100, atauza uta regret. Kwa hivyo ukiwa unayo mingi, watu watatafuta mboga, wewe utatafuta mbegu zake zikiwa zimekauka, utauza, utapata pesa. Alafu shamba yako inakuwa evergreen, yani inapendeza. Unajua pale kumekauka akakua pako vibaya sana, lakini ukiangalia hivi unaona evergreen, unafurahia sana. Kwa hivyo tupande mzungu, tupunguze magonjwa katika miji yetu. Inasaidia pressure, huu mzungu ukinywa, inasaidia mambo sukari, inasaidia mambo mengi sana.
Akiwa katika harakati zake shambani mwake, yeye hufanya kazi na binti ambaye amemkabidhi jukumu la msimamizi katika harakati hizo. Kutokana na ukarimu wake, Joyce hupeana miche kwa majirani na watoto na pia huiuza kwa bei nafuu ili kuwawezesha wakazi wenza kuweza kuipanda mimea hiyo.
Tangu nianze niko na miaka, huu ni mwaka wa 4, tumeanza juzi. Niko na miaka 3 kule nyuma. Na nilipofanya hivyo kaona nisaidie vikundi vya wakina mama, na wanakuja tunawaelimisha jinsi ya kupanda hii miti, jinsi ya kuchimba shimo, jinsi ya kuweka mbolea na jinsi ya kupanda na hata jinsi ya kumwagia maji. Wakati hata wa ukame tunafundisha hata kuweka chupa za maji ili huo mti uweze kusurvive au uweze kuendelea vizuri. Tumeendelea nao wamama, na kuna wengine hata sahii wanakula korosho, kuna wengine wanaanza kula mapapai, wanaanza kula maembe. Na imekuwa ni mradi mzuri kwa sababu ni mradi ambao unachukua muda mchache. Niko na wafanyikazi wawili ambao wananisaidia hapa, mmoja ni mtoto wangu, mmoja ni kijana wangu, lakini hata sichukulii hivyo kwamba ni wafanyikazi, mpaka kitu kidogo wapate wajisaidie pia, maana ni watu wazima. Kwa hivyo sijakufa moyo vile, nimejaribu pia kutafuta wafadhili japo hatujapata wa kutusaidia. Na huu mradi japo ni wa binafsi, lakini mi naona unasaidia jamii. Nauza hii miti kama korosho ambao uko budded ni shilingi 50, mwembe budded ni shilingi 150, papayu 100, mpapayu uko na mapapayu mazuri, na mchungwa ambao umekuwa grafted unauza shilingi 200. Bei zetu si ghali sana, na watu wachache wananunua. Hata tumeingia mpaka mashule sasa kwa sababu ya ile elimu ya siku hizi inaitwa CBC. Tumeingia mpaka mashule, tunaambia walimu watoto wanakuja hapa wanasoma hapa. Niko na shule za karibu hapa, niko na Magoteni Primary, niko na Uyombo. Tushaingia hapo na watoto washakuja hapa na wamefurahia sana, na kila mtoto alitoka na mti hapa. Na tunawaambia wahifadhi mazingira kwa sababu hao kesho ndio watakuwa viongozi. Kama babu zao na baba zao wamekata miti yote, hao watoto watakuwa tukijua kwamba mti ndio uhai.
Ili Kuimarisha zoezi hilo la upandaji mimea ya chakula, Joyce hutembelea majirani na pia wanafunzi mashuleni, hususan wale wa mfumo mpya wa elimu CBC, ili kuwaelezea umuhimu wa upanzi wa mimea na pia hualika shambani mwake ili kupata ujuzi zaidi na kujua umuhimu wa kupanda mimea. Ili kurahisisha upandaji wa mimea hiyo, Joyce hupeana maji ya bure ya kisima kutoka shambani mwake kwa majirani na pia huwafuatilia wapandaji wenza ili kuwawezesha kuikuza mimea hiyo. Anafanya hivyo ili kuhakikisha watu wanapanda mimea hiyo kwa wingi ili wahakikishe kuwepo kwa chakula na kuweza kuepuka janga la njaa katika kaunti hiyo.
Wewe mwenyewe utajua umefika pahali miti, kwa sababu kuna miti inatoa upepo, panapendeza kusema kweli hapa. Ni kwa sababu sikutaka kukata miti yote ambayo ipo hapa. Hata vikizidi hivi vya hapa Masai pia napanda. Napanda, kuna mwembe pale, na mwembe pale, kuna mwembe hapa, kuna michungwa pale. Nataka hata mimi mradi ukisha mimi niko na orchard ya vitu vya chakula, watoto wangu, mapera yangu watakula. Nahimiza watu wote waniige na watu wawache kukata miti, wahifadhi na waongeze kwa mashamba zao miti, sana sana miti ya vyakula, maana mtu wa chakula hauna hasara, watoto watakula, wewe nao utauza. Tuache kupanda miti mingine ile ambayo haitoi chakula yoyote, maanake kwa sasa njaa pia imezidi hapa kwetu. Lakini mtoto akila embe, kama niko na mwembe juzi, nimekuwa maembe mengi sana kwa mwembe wangu, na ni mmoja tu. Mimi nilishindwa kula, kila nipita kwa barabara ndio kuja kula maembe, watoto wa shule, na ni mmoja tu. Kama ningekuwa na 10 20, kungekuwa kuna njaa. Watoto wanakula embe moja, mtoto akila anashiba na mtoto anarudi klasini na anasoma. Kwa hivyo tupunguze njaa kaunti, tupande miti ya vyakula, miti ya matunda.
Gharama ya madawa na mbolea, bili za juu za stima kutokana na unyunyiziaji maji kwa mimea na ukosefu wa soko kutokana na ujio wa virusi vya korona ndiyo changamoto kuu zinazotatiza kilimo hicho. Jacinta Nyevu ni mwanawe mkulima Joyce.
Kwa majina naitwa Jacinta Nyevu. Mimi ni mkaaji wa hapa Matsangoni. Matsangoni iko katika kaunti ya Kilifi na iko Matsangoni Ward. Shamba hili letu liko katika location ambayo inaitwa Matsangoni. Kwa hivyo wakati wote tunapatikana hapa. Mradi ambao tumeuanza, mama aliuanza na akaona ni vyema mimi kama msichana wake nije nimsaidie kufanya kazi hapa. Mimi ni manager wa hii nursery na manage nursery, mama ndio coordinator wetu hapa. Kama alivyoongea, nafikiri mmemsikia. Tuna furaha sana kuweka hii miti hapa, inasaidia watu, lakini tulipata matatizo wakati wa COVID-19. Kabla COVID-19 tulikuwa tunapata wateja, tunatangaza, tunapata wateja, wanakuja moja moja, wananunua miti. Haungepata miti mingi kama hivi unaona saizi ambayo imekuwa na haijaondoka hapa. Pia tulikuwa tunakuwa tunapatia wale akina mama, we give it to the community. Hatuwezi kuwa na mradi kama huu na tupatiani kwa community. So hawa majirani wetu ambao wako hapa huwa tunawapatia miti ambao hawawezi afford kununua, tunawapatia miti. Mtu anaweza kuja tunampatia miti 10, mwingine miti 5. Kwa hivyo sasa, kabla wakati wa corona ulipofika, hata wale wa kuwapatia miti pia hatukuwa tunaweza kuwapatia. Maanake hatukuwa tunaweza kukutana na kukaa pamoja. Maanake lazima tumfunze mama ndiye aweze kupatiwa miti aende apande. So corona ilipokuja tukawa hatuwezi kufunza mtu, tuwezi kuwa na kikundi hapa kuketi chini kuwaelezea waende wapande miti. Lakini sasa ikabidi tu tukae hivyo hivyo bila kuuza miti kwa muda mrefu sana, na ilitu affect sana. Maji bills zikakuwa juu. Wafanyikazi, kuna mfanyikazi ambaye anatusaidia kazi hapa, tukawa hatuwezi kumlipa. Sasa wakati corona ilianza kupungua kidogo, tukaanza sasa kuanza kulipa bills. Miti ikinunuliwa kidogo, tunaanza kulipa bills. Na mpaka sasa tunashukuru, manake kidogo tunapata wateja sasa moja moja, wanakuja wakinunua, wanakuja wakinunua. Tunashukuru sana hiyo. Kwa upande wa marketing, hatujapata kabisa jinsi ya kufanya marketing yetu vizuri. Tunajaribu kufanya marketing. Although hii miti tukiangalia hivi, tukipata wateja wengi. Kuna wakati mmoja tu tulipata wateja, mteja akaja akanunua miti.
Alinunua miti mingi sana na tukashukuru, na hapo tukapata pesa tukaweza ku clear bills zetu. Lakini sasa marketing imetupatia.
Kutokana na faida za kilimo hicho cha mimea ya chakula, Jacinta anawahimiza wananchi wenzake kutoka kaunti hiyo kukumbatia kilimo hicho ili kuimarisha usalama wa lishe kwa familia zao. Hivyo pia ameomba Wizara ya Kilimo kutoka kaunti hiyo kuzingatia masuala ya wakulima wote, ikizingatiwa kuwa kilimo ndio uti wa mgongo.
Watu wa hapa karibu hawajajua sana kuhusu miti. Tungependekeza kaunti ya Kilifi, ofisini kule kwenye kaunti, waweze kufundisha watu wa Kilifi, especially Matsangoni, kuwafundisha jinsi umuhimu wa miti na wanaweza kupata miti na kupanda vipi. Nafikiri wakijaribu kuelezea umuhimu wa miti pia wataweza kujua kweli jinsi umuhimu wa kuja kuchukua miti hapa kwetu. Kwa hivyo wakina mama ambao wako majumbani, msikae tu majumbani, jitokelezeni, njooni hapa kwetu. Huu mradi wetu, nafikiri watu wote hapa Matsangoni wanajua huu mradi. Waje hapa tuweze kuwapatia miti ambao hawajiwezi na ambao wanajiweza waweze kuja kununua miti yetu. Kwa sasa tumeuza miti mpaka Mariakani, Chumani, kuna wateja wachache ambao tuko nao mpaka Malindi, na pia tuna wakina mama wengine wametoka hizo sehemu pia wanakuja mpaka hapa, tunaongea na wao, tunaweza kuelezea vile wanaweza panda miti, wanachukua miti wanaenda kupanda. Na hivyo hivyo sisi kama wenyeji wa nasari hii, mama tukimpatia miti huwa tunamfuata kwake, tunaangalia, je, alipanda? Sasa challenge kubwa pia, hawa mama wanachukua miti, wengine wanapanda hawamwagii maji, wengine wanapanda wanasahau kwenye msitu. Lakini tunajaribu hivyo hivyo, kujaribu kwenda kwa field na kuongelesha, tunaongea na wao, tunawafundisha. Na kwa sasa karibu wamama kiasi wamependekeza, wamependa sana upandaji wa miti, haswa miti ya matunda, miti ya mboga. Nafikiri mnajua kama mizungi, sisi tunaita mti wa mboga na dawa. Seedlings tuko nazo na tunawapatia kwa wingi. Pia seedlings zetu za Kilifi tunawapatia. Na kabla sijasahau, kuna mimea seedlings zetu za mibuyu, tunaotesha mibuyu pia tunawapatia. Tungependa waweze kupanda mibuyu kwa wingi hapa, maanake mibuyu inafaa. Tungependa waweze kupanda miti mingi ya mibuyu ili, nafikiri kisayansi tunaambiwa kwamba miti inachukua carbon na tungependa kutoa carbon kwa hewa. Sasa sana sana tungependa kupanda miti mingi, miti kwa wingi, ili hewa yetu iweze kuwa safi.
Rehema Divo, Boss TV.